Baada ya kusambaa kwa taarifa kubwa kabisa na ya kushtua watu wengi kuhusiana na kifo cha msanii wa Bongo Flava Joseph Haule aka Professor Jay. Sasa kuna taarifa ambazo zimetoka rasmi kabisa za ukanushaji wa taarifa hii moja sambamba na sauti ya uthibitisho ya msanii mwenyewe Professor Jay na kuwathibitishia umma wa Tanzania kuwa yupo hai na taarifa hizi ziendelee kupuuzwa kama ambavyo familia ilijitokeza mwanzoni na kudai kwamba our brother yuko salama kabisa na vitu kama hizo. So tumekuletea hapa uthibitisho wenye ushimo ama ule ushibe wa taarifa kuhusiana na uthibitisho wa profesa mwenyewe kuhusiana na kwamba yuko salama kiafya na hakuna kinachoendelea katika maisha yake chenye kuwatia hofu wa Tanzania, na Watanzania waendelee kuamini tu kwamba zilizotoka zile mwanzoni na zinazoendelea kutembea katika mitandao ya kijamii basi ni taarifa za uzushi. Mimi naitwa Kide the Best, niko na my brother anaitwa Touch, yuko tayari kabisa kukupa uthibitisho wa vitendo kuhusiana na taarifa hii ya utimamu wa afya wa Professor Jay.
Ya, leo bana kuna taarifa imesambaa sana, taarifa ya unajua bana mtandaoni, ubaya wa mtandao ukiwa umekaa nyumbani, wanasema magetoni, unaweza ukafanya chochote.
Oh yeah? Yeah, ni kweli.
Unaweza ukafanya chochote tu. Kwa hiyo kuna mtu bana alitumia sisi tunaita ile ni template. Alitumia template ya Millard Ayo, akawa ameandika kwamba ameandika taarifa hii kwa unajua hata kuisema yani inakuwa mbaya jinsi ambavyo ameandika kumzushia mtu kifo ni kitu kibaya.
Yeah. Inakuwa mbaya, haisound vizuri by the way. Yeah.
So hiyo taarifa imesambaa sana na tumeiona pia, na baadaye kabla ya kukuwekea hii sauti, familia ilitoa tamko.
Okay. Yeah.
Familia ilisema kwamba taarifa hizo ni za uzushi na kitu ambacho kimetokea sio cha kweli, Prof yuko salama. So watu wakawa ni kama hawaamini kama kweli Prof yuko salama. Sasa hii ni sauti ya profesa mwenyewe, ameweza kuzungumza na mwandishi wa Millard Ayo. Sikiliza kwanza sauti hii afu tutarudi hapa kuzungumza.
Hata mimi nimepokea simu nyingi sana na watu wangu wengi wakiwa na taharuki na wengi wakiwa na butwaa na wengi wakiwa wanalia mpaka nje ya nchi, watu wananipigia simu kuulizia hii habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni habari ambayo haina ukweli wowote. Mimi ni mzima kabisa, siumwe hata mafua wala siumwe chochote, yaani niko vizuri, niko vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba Watanzania wapokee hii habari kwamba niko vizuri
Ndio.
na naendelea vizuri kwa kweli. Kwa hiyo wapuuzie huu uzushi uliotokea. Sijui ni nini, kwa nini na watu wameamua kwa nini kwa ajili ya kufanya hivi, lakini nilishaimba, nimeshazushiwa sana, nimekufa eti nimepata ajali, washinde na walegee, Mwenyezi niepushie mbali.
Basi haina
Nilishasema zamani.
Okay, nataka tuzungumze sasa kuhusiana na uzushi ambao tunajua Prof kweli aliumwa.
Yeah, ni kweli.
Alikaa kitandani muda mrefu sana.
Sana.
Moja kati ya kitu ambacho tunafahamu ni aina ya muziki ambao amekuwa akiufanya Professor Jay.
Oh yeah.
Muziki fulani hivi mzuri sana. Kwa hiyo kumzushia amefariki, unasikia simu ambavyo zimekuwa nyingi jinsi ambavyo amezungumza.
Yeah, simu zimekuwa nyingi, lakini anasema anapokea simu za watu wa nje wakilia na imekuwa na vitu vingi sana hapo katikati. Nadhani sijawahi kutamani kuipata hii experience, lakini huwa na feel.
Ya kuzushiwa.
Yeah, huwa na feel. Lakini
Sikia, Kide the best. No more.
Angatashuka noma sana. Sema aliwahi kujitabiria. Nafikiri kuna moja kati ya mistari yake aliwahi kusema washatabiri sana, sio washazusha nimekufa.
Nimekufa.
Na vitu kama hivyo. So Mwenyezi aepushie mbali by the way.
Kwa hiyo watu wanaendelea kuandika hivyo.
Yeah.
Unajua ni mbaya sana kwa sijui ni kijana huyu, unajua hawezi kuwa mtu mzima kufanya hiki kitu cha kuzusha kifo cha
Yeah, no, tunatofautiana. Kila mtu anakuwa na target yake kwenye kucreate kitu fulani. Labda mtu
au unaweza kuona kweli hapa aliyetabiri, no, aliyesema kwamba Prof amepoteza maisha, unaweza ukakuta ni mtu mzima kweli.
Yeah, sometime. Yani labda alikuwa anapima upepo wake, anaona kwamba game imepoa, inabidi aichangamshe, sema anaangalia engo na vitu kama hizo.
Sema atafutwe, wewe unaona atafutwe
Tutakuja kujua la process kama hizi zinakuwaje na mamlaka zetu sasa kujua kama unaweza kuchimbua chanzo kwamba kilianzia wapi na vitu kama hizo.
sababu chanzo kinaanzia wapi?
Yeah.
Kama iliwezekana kuwakamata wale ambao walizusha, pia yule dada ambaye alibakwa na watu sita sijui watu wangapi waliweza kuwakamata.
Yeah. Kwa hili pia inawezekana.
Yeah, hili pia inawezekana kwa sababu unajua Prof ni kioo cha jamii.
Oh yeah.
Amefanya vitu vingi sana. Mimi ninapozungumzia mtu kama Prof leo hii mimi nazungumza hapa, kipindi namsikiliza nilikuwa mdogo sana.
Sana. Oh yeah.
Tuzungumze nini au jeshi la polisi linatakiwa kufanya nini?
Mimi nadhani inabidi kwanza elimu kubwa sana kabla ya jeshi la polisi kusema kwamba tutachukua hatua kwenye matukio kama haya, lakini inabidi elimu iende sana kwa Watanzania hususan katika matumizi ya mitandao. Yaani imekuwa ni kwamba kila mtu mwenye smartphone yake ambaye ana uwezo wa kupata bando, ana uwezo kuwa na access ya kupata watu wa kuweza kumtazama. And of course watu siku hizi hawaombwi, ni the way tunavyo create kitu chako na kutazama, anahisi kwamba ana mamlaka hayo ya kufanya ambacho wanakifanya, kitu ambacho si kizuri. So for my side nadhani elimu kubwa kwanza ifanyike kabla ya kushinikiza jeshi la polisi na mamlaka zinazokuwa zinahusika kuchukulia hatua watu. Labda tuwekeze zaidi kwenye masomo juu ya ni namna gani ambavyo tunaweza kuwa tunazipeleka habari hizi kuweza kuziposti na vitu kama hivyo. Kuna watu kabisa wanajua kwamba si ya kweli, lakini anaamua kuifanya vile. Umeona eh? So kitu ambacho mimi nadhani elimu inabidi iweze kuzingatiwa zaidi kuliko kushinikiza zaidi mamlaka kuwachukulia hatua watu hawa.
Okay.
Ndio naamini ni watu wazima pia.
Kwa sababu sidhani kama kuna mtoto anatumia simu.
Yeah.
Nimepita comment zimekuwa ni nyingi sana.
Oh yeah?
Watu wamezungumza mambo mengi sana, nimecheka kwamba Msechu ameshaanza.
Eh?
Msechu.
Msechu anaweza kaikuwa shengia studio.
Wajua taarifa zinasikitisha, alafu kuna vitu vingine vinatokea.
Do, kazi sana.
Comment zimekuwa ni nyingi sana.
Hiyo ndo bongo lakini.
Kuna watu ambao wametoa pole kiukweli, wakasema tunamwombea uzima, tunamwombea uzima Prof aendelee kuwa salama.
Oh yeah?
Wengine wanasema nimelia sana. Mwingine nimekwambia hapa Msechu alikuwa ashaanza kurekodi verse ya kwanza.
Oh yeah?
Kwa nini Msechu amekuwa akimweka kwenye hiyo category?
Nadhani ni jokes za mitandaoni. Tumizizo ya kibongo bongo ni sawa tu, yani nothing serious.
Okay. Kwa mwingine amesema kwamba imekuwa too much kwa vijana kuendelea kuzusha taarifa kama hizi. Serikali tunaomba ichukue hatua.
Oh yeah.
Wengine wanasema kwamba tulioshtuka kuona picha kabla hatujasoma kichwa cha habari tujuane.
Oh yeah.
Of course unajua ukiona picha ya Prof kwa sasa lazima tuikushtue kwa sababu ya hali ambayo alikuwa nayo, ya maisha ambayo amepitia, na kama unakumbuka pia alizungumza akasema atatoa kitabu na nini.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kuna maisha fulani hivi ameyapitia, unajua kukaa hospitalini muda mrefu, alipotea kabisa, watu ndio wakawa wanazungumza mambo mengi sana.
Yeah. Muda mrefu. Lakini hata situation ambayo alionekana nayo kipindi kile cha uzinduzi wa Professor Jay Foundation, the way ambavyo alikuwa anatembea kwenye wheelchair iliwashtua wengi sana na kuhisi kama vile walikuwa na sababu ya hiki walichokuja kukifanya sasa hivi.
Yeah, sure.
Though tunaamini kwamba hiyo huwa ni mipango ya Mungu na Mungu ana surprise zake sana linapokuja swala kama hili la Professor. Kwa hiyo ambacho amekifanya sasa hivi kuongea, ile energy alionayo, mimi wanafarijika sana. Si mara ya kwanza kwa Professor Jay kusadikika kuwa na hali mbaya, then akija ku speak up anakuja na energy ambayo inakufanya wewe kama shabiki kuamini kwamba yeah, ana vibe na nini, yani unahisi kwamba yes brother bado tupo naye na tunatamba naye na bado tuna expect vitu vingi sana kutoka na tunaendelea kutamba naye.
Yeah, sure. Mimi nimependa sauti yake ukisikiliza, ana vibe, yuko poa, ana tupo naye. Tupo naye na tunatamba naye.
So yeah.
So watu wanampenda sana. Unaweza pia ukatuambia kupitia sehemu ya comment, ngoma gani unaikumbuka?
Oh yeah.
Wewe unaikumbuka ngoma gani au unaikubali ngoma gani ya Prof?
Yeah. Mi Professor Jay ni aliyoshirikiana na Diamond. Of course kipi sijasikia. It's one among my favorites.
Wewe unajua ni wewe.
Yani unaona yani mimi no.
Unakumbuka mstari mmoja? Unakumbuka mstari gani? Ndio wale tunapenda nyimbo ya hapo. Unajua mstari gani?
Si umenikurupusha, siwezi kusema mstari kwa mstari, lakini ile content nzima ilivyo huwa ya imezungumzia, lakini ilikuwa ikipigwa mimi najiona kipindi fulani, yani ilikuwa ikipigwa najiona, na mpaka sasa hivi ni moja kati ya ngoma zangu bora sana kutoka kwake.
Hata mimi nakumbuka Au kwa sababu pia imezungumzia mambo kama hayo. Okay.
Though
Mimi nilikuwa nataka niwape hii ya kwangu. Watu watakuwa wanaijua.
Ehe.
Umesahau ulipotoka, hujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda.
Hujui kuona wewe Zubeda hiyo noma sana.
Nilikusamini na nilikuenzi kuenzi, na leo siamini kama umesaliti penzi.
Penzi,
Kumbuka nilikukuta kijijini Sigimbi, mahindi na furushi la magimbi, nguvu zilinishia mithili ya kufa maji, nao nafsi kakiri kwamba kweli nakuhitaji Kigori.
umebeba mafurushi la magimbi mithili ya mfomaji, kweli na kuhitaji mwenye umbo kama
Hata nakwambia watu wapenda mapenzi kama sisi tunaotenda tunajua.
noma sana.
So chochote cha kumalizia.
Mimi nachoweza kukisema ni kwamba cha kwanza nimefarijika sana, naamini si mimi tu bali mamilioni ya Watanzania wamefurahia baada ya yeye kuweza kujitokeza wazi.
Tumefurahi. Yeah, sure.
Taarifa pekee ya familia haitoshi. Tulipokea taarifa nyingi sana kipindi kile ambacho anapelekwa kwenye operation na vitu kama hizo. Those zilikuwa kama zinawapa watu moyo, lakini ikawa shida kidogo. Tukashuhudia mpaka zikaja kuvuja baadhi ya videos na vitu kama hivyo, watu wakijaribu kutafuta ule ukweli. Lakini this time around ame clear the air vizuri kabisa yeye kuweza kuzungumza kwa njia ya simu, na naamini pia atafuata mengi sana baada ya hii simu ambayo Tanzania wameweza kuisikia hapa kupitia Bongo Touch na baadhi ya vyombo vya habari.
Safi kabisa.
So for my side tuendelee kumwombea afya yake izidi kuimarika zaidi hapa ambapo amesema kwamba hamna tatizo lingine, na I wish kusikia Kazi nyingine na nyingine pia. Nimewahi kubahatika kuongea naye hivi hivi kwa njia ya simu kipindi ambacho alikuwa na promote moja kati ya kazi zake. Nikagundua ni brother, lakini ni zaidi ya brother kutokana na the way ambavyo ile approaching yake it's just like nimepewa namba yako na mtu fulani na promotion ya ngoma yangu. Unafikiri unaongea na underground, lakini unaongea na legend kwenye muziki. Anakwambia nyinyi ndio mnaojua njia za kupromote kazi na vitu kama hizo. So nilifarijika sana na hiyo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu kutokana na kile ambacho nilikuwa nakisikia na the way ambavyo unamuona brother na ukubwa wake. At that time ametoka ndo kwenye ango yake ya uongozi, lakini anavyoongea naye unaona kwamba yes, huyu brother ni zaidi ya kile ambacho labda tunakiona pale, kama ile image ambayo tu tunaona labda ya usanii na uongozi, kuna mtu mwingine nyuma zaidi ya hiki ambacho tunakiona hapa. So all the best kwa brother, na inabidi apone. Get well soon my brother. Kama kuna chochote ambacho kinasumbua kiwe hivyo, na tuungane kwa pamoja pia kusupport na kuendelea kukanusha hizi taarifa ambazo huenda zimewashtua wengi na kuwasababishia matatizo mengine.
Of course ni hayo tu ambayo tulikuwa nayo kuhusiana na taarifa ambazo zimesambaa kwa kasi sana leo kuhusiana na kifo cha Prof, lakini yuko mzima. Endelea kubaki na sisi, subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram, tunapatikana kama Bongo Touch. I go by the name JS. I'm signing out.
Yeah.